Naam, Sheikh anasema ni muda gani ambao kwamba unaruhusiwa kutumia ruhusa ya safari au unafaa kuswali swala ya safari? Naam, hiyo pia ni katika masharti ambayo yapo yatakuja mbele inshallah. Ni muda gani au ni mambo gani ambayo yanakata safari? Kufanya ruhusa ya safari unaruhusiwa mpaka safari ikatike. Sasa katika mambo ambayo yanakata safari ni mambo gani? Ndio swala la mzee wetu tutaingia hapo. Manake umetoka hapa Nairobi au umetoka Mombasa umekuja Nairobi na wewe ulikuwa ni musafiri na ulikuwa ukifanya ruhusa za safari. Sasa ukishafika pale mjini, ni muda gani ambao kwamba unafaa kuendelea kutumia ile ruhusa mpaka kiasi gani unaambiwa kwamba sasa hufai tena? Tunasema kwamba kitu muhimu ambacho kwamba Muislamu ni lazima afahamu ni kwamba anatumia ruhusa ya safari mpaka safari ikatike. Taib, ni mambo gani ambayo kwamba yanakata safari? Mambo yanayokata safari ni kufika katika mji ambao umenuia kukaa ndani yake zaidi ya siku 4. Katika mambo ambayo hukata safari, katika mambo ambayo yakipatikaniwa utaambiwa kwamba safari yako imeisha, ni kufika katika mji ambao umenuia kukaa ndani yake zaidi ya siku 4. Mathalan, umetoka hapa unakwenda Mombasa, unakwenda kwa shughuli yako kule, unajua kwamba mimi nitakuwa na mkutano kule ama nitakuwa na semina, na semina ile itachukua wiki ngapi? Wiki mbili. Ukitoka Nairobi, ukishatoka katika mpaka wa Nairobi, wewe uko ndani ya safari na uko katika ruhusa ya kutumia zile ruhusa za safari. Utafanya salatul musafiri mpaka ufike Mombasa. Kwa hiyo mujarrad ya kuingia ndani ya mpaka wa Mombasa, wewe safari yako imefanya nini? Imekatika. Kwa nini imekatika? Kwanza umefika katika mji ulionuia kwenda. Jambo la pili, umefika katika mji ambao umenuia kukaa ndani yake zaidi ya siku 4. Kwa hiyo ukiingia katika mji unafaa kufanya ruhusa zako za safari siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Hutofika siku 4 utarudi, bado utakuwa ndani ya safari mpaka ufike katika mpaka wa mji wako. Lakini ukifika Mombasa na wewe umenuia kukaa wiki moja ama kukaa zaidi ya wiki mbili ama kukaa mwezi mmoja, ukifika tu usiseme kwamba nimeambiwa siku 4 baada ya siku 4. Watu wengi hapa hukosea. Watu wengine wanadhania kwamba ni safari, nitatumia ruhusa ya safari kwa muda wa siku 4 nitakapofika katika mji niliofika. La, si hivyo. Ukifika katika mji ambao umenuia kukaa zaidi ya siku 4, ukifika tu ruhusa ya safari imekatika. Wala sio kwamba uendelee na ruhusa ya safari kwa siku 4. Hakuna mpango huo, na sivyo ilivyo. Ukishafika ndani ya mji ambao umenuia kukaa zaidi ya siku 4, ukifika tu ruhusa ya safari imekwisha. Kama ni kufunga ni lazima ufunge, kama ni kuswali ni lazima uswali swala ya fardhi kama ilivyo. Kwa hiyo nafikiri swala la mzee wetu lilikuwa namna hiyo. Ni siku ngapi ambazo unafaa kufanya kasri ndani ya mji? Hakuna. Hakuna siku ngapi ambazo kwamba unafaa kufanya kasri ndani ya mji. Kitu kimoja labda kinaweza kikakupa ruhusa. Mathalan, umetoka hapa wewe unakwenda Lamu au unakwenda Kilifi. Sasa wakati umetoka hapa wewe umepita Mombasa au umepita Kilifi au umepita mji mwingine ambao kwamba sio mji wako uliokusudia kwenda. Ukifika ndani ya ule mji na mathalan hujui tutaondoka lini, hujui kwamba gari limeharibika litatengenezeka lini, au hapa tumsubiri dereva ambaye kwamba yuko nje atakuja ndiye achukue gari aendeshe tena, hujui atakuja lini, wala ule mradi ambao umeweka ndani ya Mombasa na safari yenu si Mombasa, hamujui utakamilika lini. Hapo wewe utaendelea na kufanya ruhusa ya safari. Hapo utaendelea, kama ni kasri utafanya, kama ni kupunguza utafanya, mpaka safari yenu iendelee, kwa sababu bado unahesabiwa huko ndani ya safari. Lakini lao utajua tumefika Mombasa na hapa kuna mradi ambao kwamba tuusubiri, pamoja na kwamba sisi safari yetu sio hapa, lakini hapa tumekaa kwa jambo ambalo kwamba ni lazima tulikalie. Tayib, tutakaa siku ngapi hapa? Tutakaa wiki mbili. Safari imefanya nini? Imekatika. Kwa hiyo wewe utakuwa hufanyi tena salatul musafir mpaka uanze tena kusafiri. Ukitoka Mombasa sasa unaelekea safari nyingine, sasa safari itakuwa tena ni mpya, wa hakadha. Kwa hiyo kama umetoka hapa unakwenda Mombasa na hukukaa zaidi ya siku 4, itakuwa utafanya salatul musafir. Ukitoka Mombasa unakuja zako kwenye mji wako utatumia salatul musafir. Na vile vile wakati umetoka Mombasa umepita mji mwingine, ndio njia uje zako kwenu, bado utatumia salatul musafir, yani utatumia ruhusa wa hakadha. Nataraji inshallah kiasi ilivyoulizwa imeeleweka, na ni marefu manake leo utazungumzia mengi, lakini ili tusirefushe yakatoka yale mengine yakachanganya. Kwa ufupi, ukifika mahali ambapo kwamba umenuia kukaa zaidi ya siku 4, salatul musafir itakatika. Wallahu a'lam.